TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل بدعة ضلالة. معشر الأحبة، ndugu watukufu Islam, atukuke Allah subhanahu wa ta'ala. Jina tukufu kamilifu ni lake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ambaye kwa mapenzi yake na uwezo wake na ubora wake na utashi wake kanijalia mimi nanyi kuweza kupatikana ndiye ni siku tukufu kama hii leo ya Ijumaa. Wapo wengi ambao ni bora kuliko sisi katika ufanyaji wa ibada, wapo wengi ni bora kuliko sisi katika usomaji wa Qur'an, wapo wengi ambao ni bora kuliko sisi kunako masala mengi ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Allah akawanyima fursa hizo. Leo baadhi yao wapo mahospitalini na kuna wengine wako makaburini. Ikiwa mimi nawe leo tumepata fursa hii ya kuweza kudiriki Ijumaa katika nyumba zake Allah subhanahu, basi twalazimika kuweza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mada yangu siku ya leo nitazungumzia thamaratu sabr, matunda ambayo anayapata muumini pale ambapo atakuwa ni mwenye kusubiri na kuifanya subra kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu wa zama zetu hizi, hivi ni kwa nini tumeonekana kwamba ni watu pekee ambao tuna tabia ya kuweza kuyalaumu maisha yetu? Tumeonekana kwamba ni watu pekee ambao tunayo tabia ya kuweza kukata tamaa mpaka kumdhania Allah subhanahu wa ta'ala kwa makosa, kudai ya kwamba pengine hatukuwa na thamani ya kuishi katika dunia hii, pengine tukidai ya kwamba Allah huenda hatutazami kwa jicho la huruma kama jinsi anavyowatazama wengine. Waqad qala Allahu ta'ala fi muhkami kitabihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, ma asaba min musibatin illa biidhnillah. Yaqulu Ibn Abbas radiyallahu anhu, yani an qadarihi wa mashi'atihi, ay bimashi'ati Allahi wa iradatihi wa hikmatihi. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza ndani ya Qur'ani, anatuambia hivi: hakuna msiba wowote unaokusibuni katika ardhi yenu hiyo, hakuna matatizo yoyote yanayokusibuni katika ardhi yenu hiyo isipokuwa ni kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Abbas radhiyallahu anhu anatufafanulia aya hii na kutuambia kwamba kinachokusudiwa humo ni kuamini ya kwamba matatizo ikiwa yametukabili sisi katika majumba yetu Waislamu, ni kuamini ya kwamba ikiwa matatizo yamekuwa ni mengi sana katika familia zetu, madhila yamekuwa ni mengi, riziki hazipatikani, maradhi yanatawala, mambo yanakuwa magumu, tutambue ya kwamba hili ni kutokana na irada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndiye aliyependa iwe hivyo na ni lazima itakuja kuwa hivyo. Sasa ikiwa hili Allah subhanahu wa ta'ala kalisisitiza mwenyewe na kusema ya kwamba ikiwa matatizo yanatusibu katika ardhi hii, basi ni kwa utashi wake Allah subhanahu wa ta'ala na hikma yake. Ni kwa nini wengi tunakuwa ni wenye kukimbilia viumbe wakati tunapata matatizo? Ni kwa sababu gani tumeshindwa kuwa na utulivu na kuamini ya kwamba hili ikiwa limenisibu ni kutokana na irada ya Allah subhanahu wa ta'ala? Hapa Ibn Abbas radhiyallahu anhu, huyu ni moja miongoni mwa masahaba vigogo wa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, atufafanulia aya hii na kutuelewesha ya kwamba ikiwa matatizo yatakusibuni nyinyi, ikiwa hali zitazidi kuwa mbaya, wenye kazi kazi zitacheza, wenye biashara biashara zitazorota, wenye mambo mbalimbali wataona hayaendi. Hii pia ni mitihani kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na si kwa ajili ya kiumbe yoyote yule. Hii ni aya nambari moja ambayo Allah subhanahu wa ta'ala izungumzia ndani ya kitabu chake. Aya ya pili, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha.
Hakuna msiba wowote unaokusibuni katika ardhi yenu hiyo. Ninapokusudia msiba hapa sijamaanisha misiba tunayoelewa kama vifo. Hapana, huenda ni maradhi, huenda ni riski kucheza, huenda ni hali mbaya kutanda nyumbani, madhara yamekuwa mengi. Kila unapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua huyapati majibu, unazidi kuiona hali ni ngumu. Ikiwa matatizo kama haya yatakusibu wewe Muislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya kwamba hilo tayari lipo fi kitabin min qabli an nabraaha, limekwisha andikwa huko kabla hata ya kuumba viumbe. Allah subhanahu wa ta'ala kisha yaleta matatizo yatakuwepo tu, na lazima atamsibu kila anayejiita Muislamu. Kwa hivyo kutokana na hili jambo Allah subhanahu wa ta'ala anatupa bishara, kwa sababu matatizo yapo sehemu ya kila mwanadamu. Taka utapata matatizo, usitaki utapata matatizo, hata uwe mwenye cheo cha kiasi gani, endapo siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kaipangilia imetimia, basi matatizo lazima atakusibu. Allah anamaliza na kusema waman yu'min billahi yahdi qalbah. Tunafafanuliwa aya hii na kuambiwa ya kwamba man asabathu musibatun, yule ambaye atakayesibiwa na tatizo lolote, yule ambaye atakayeshikwa na hali nzito, yule ambaye atakapoona maisha hayaendi, basi akafanya nini? Fasabara wahtasaba, akafanya subra na kuchukua malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, baada an alima annaha biqadari llahi wa hikmatihi, baada ya kuamini ya kwamba ikiwa tatizo limenisibu hili, ikiwa mke wangu anaumwa, watoto wanaumwa, hali mwenyewe naiona si nzuri, akaamini ya kwamba ikiwa hali hii naipitia katika maisha yangu ni kutokana na kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala na hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala, jazahu Allahu bidayatihi qalbahu, Allah subhanahu wa ta'ala malipo atakayompa mtu huyu ni kuweza kumuongozea moyo wake, allati hiya aslu kulli saadatin wa khairin fi dunya wal akhirah, moyo ambao utakapokubali kukinaika na mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kamuhukumia mwanadamu, moyo ambao utakaokubali kuwa tayari kukubalia kwamba ikiwa matatizo yananisibu mimi ni kutokana na irada ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi moyo huyo utakuwa na furaha kwa sababu hutotetereka. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, tambua ya kwamba ikiwa kuna hali nzito ambayo unaipitia kimaisha, ikiwa kuna hali nzito ambayo unaipitia kifamilia, mambo hayaendi vizuri mpaka unafikia kujihisi ya kwamba huenda huna thamani katika dunia hii, tambua ya kwamba unamdhania Allah vibaya. Tambua ya kwamba hujamtendea Allah haki, kwa sababu haya ni mambo ambayo kayaahidi na lazima atamtokea kila mmoja. Penda vile upendavyo, matatizo yatakusibu tu. Itafikia siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kaikadiria yatakusibu la mahala. Kwa hivyo ukitaka kuwa mwenye moyo wenye kusubiri, ukitaka kuwa na moyo mkakamavu wenye kuamini ya kwamba hili ikiwa limenisibu ni kutokana na irada ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi kubali kuweza kutuliza moyo wako na kuamini ya kwamba ikiwa Allah kayaleta haya kwa muda aliutaka, basi haya matatizo pia Allah subhanahu wa ta'ala atayaondoa kwa muda aliotaka. Inakuja hadithi ya Ibn Abba an Anas, Allah amridhie, anasema aje? Anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, hakika mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam alizungumza katika maneno yake akisema, idha arada Allahu bi'abdihi alkhair ajjala lahu aluqubata fi dunya. Hii ni hadithi ambayo kila mmoja afaa kuweza kuizingatia kwa umakini. Idha arada Allahu bi'abdihi alkhair, pindi ambapo Allah atamtakia kheri mja wake yeyote yule, anafanya nini? Ajjala lahu aluqubata fi dunya, basi Allah atamharakishia mja huyu adhabu hapa duniani. Yeyote yule ambaye atakayefikiwa na mitihani, basi yamlazimu kuweza kuyakumbuka maneno haya yake Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Wa idha arada Allahu bi'abdihi shar, na pindi ambapo Allah subhanahu wa ta'ala atamtakia mja wake shari, hatomtakia kheri mja huyu, amsaka anhu bidhanbihi hatta yuwafiya bihi yawm alqiyama, Allah atamrikimbikizia madhambi yake, Allah atamuwekezea madhambi yake mja huyu mpaka aje siku ya kiyama akiwa ni mutawafir kwa madhambi, ili aweze kuipata adhabu ya moto wake. Tunamwomba Allah aweze kutukinga na siku hiyo, Allahumma amin. Yoyote yule ambaye atakayeona matatizo yameweza kumsibu kwa kiasi kikubwa, Yeyote yule ambaye atakayeona hali za nyumbani haziendi vizuri, anayapitia mambo magumu, hali zinacheza, watoto pengine hawana hata pesa ya kuvaa, mama hana hata pesa ya kupika chakula kizuri nyumbani, akawa tayari kuweza kuchukua jambo hili kwamba ni fursa ya yeye kuweza kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, na akaamini ya kwamba hili ikiwa limenisibu ni kutokana na irada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi haya ndiyo malipo ambayo atakayopata kutoka kwa Mola wake. Na yule ambaye atakayezingatia kwamba Allah anapomtakia kheri mja wake, basi humharakishia adhabu hapa duniani. Usimuone mtu aliumwa miaka nenda miaka rudi ukamkatia tamaa. Ni wangapi leo ambao wanauguza wazazi wao miaka nenda miaka rudi, mzee haponi, labda mama haponi, pesa tunatoa kila siku, mimi naona bora tu mama angekufa tukapumzika. Allahu akbar! Yote haya ni kutokana na sisi kutokuamini makadara ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yote haya ni kutokana na sisi kutokuamini uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni wangapi katika Uislamu ambao mnawafahamu wamekuwa wakisali misikitini wakidai ya kwamba wanamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kujaribiwa tu mwaka mmoja miaka miwili waliweza kuzipaza kelele mbele za Allah na kumwambia, ewe Allah, ikiwa hali nilofikia ndo hii, mimi sijiwezi, basi naona uweze kunichukua. Inafikia muumini anajikuta kwamba hana thamani, pengine anahisi ya kwamba Allah huenda hamtazami kutokana na maradhi ambayo yanamsibu, labda kutokana na matatizo ambayo yamemjawa, anafikia kukata tamaa na kutokuamini ya kwamba huenda hili Allah kaliniletea kwa sababu ya kunifutia madhambi yangu. Kwa hivyo tunasema ya kwamba madhambi ya mja yakiwa mengi, ikiwa Allah kakuletea matatizo, basi tambua ya kwamba huenda hili la kuletea matatizo wewe ni moja miongoni mwa sababu ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka kuzitumia kwa ajili ya kufutia madhambi yako. Sasa moja kwa moja tunafahamu fika ya kwamba almasaibu, matatizo na mitihani, min mukaffiratin lidhunub, ni moja miongoni mwa mambo ambayo Allah Subhanahu anayatumia katika kumfutia madhambi mja wake. Na hili huwezi ukaliamini na haliwezi likathibiti katika moyo wako mpaka uweze kuamini mambo manne ambayo ikiwa utakuwa nayo katika moyo wako na ukashikamana nayo kweli, kushikamana nayo, basi hutokaa utetereke kwa matatizo ambayo atakayokusibu. Na jambo la kwanza katika mambo hayo ni antumina anna Allaha arhamu bika min nafsik, ni wewe kuamini ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ana huruma na wewe kuliko hata jinsi unavyojionia huruma. Hili ni jambo la kwanza. Ukitaka kuamini ya kwamba wewe ni mwenye kumkubali Allah Subhanahu wa Ta'ala na mwenye kuwa na moyo wa subra wakati wa matatizo, ni kuamini kuwa anna Allaha arhamu bika min nafsika, ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ana huruma na wewe kuliko hata jinsi unavyojihurumia huruma wewe mwenyewe. Jambo la pili, antumina anna Allaha qadirun ala kulli shay, ni kuamini ya kwamba Allah ndiye muweza wa kila kitu. Ikiwa hili litathibiti katika moyo wako, basi hutokuja kutetereka kutokana na matatizo ambayo atakayokusibu. Jambo la tatu ni kuamini ya kwamba hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kumjibu mja yeyote yule mwenye kumwinulia mikono, ma lam yastajil, kwa vile tu mja bado hajawa na haraka. Sisi kama hatujibiwi dua zetu muda fulani, ni kutokana na pupa tulionayo, ni kutokana na haraka tulionayo. Tumefikiwa na matatizo pasina kujua ya kwamba haya yamefikia kwa irada ya Allah, aliyeyaleta ndiye atakayeondoa. Tunakimbilia kwenda kumwomba Allah na kutarajia tuweze kupona haraka iwezekanavyo, na tusipopona katika muda ambao tunautarajia sisi, huenda wengi waliyadhu billahi min dhalik tukimbilia katika shirki, kudai ya kwamba huku ndo kuna kinga, hali ya kuwa ni jambo ambalo halipo. Kwa hivyo huwezi ukaamini ya kwamba mitihani inayomsibu mwanadamu yeyote yule ni kutoka katika Allah Subhanahu wa Ta'ala kabla hujaamini mambo haya manne. Jambo la nne, an tuhsina dhanna billahi, ni wewe kumdhania Allah vizuri. Hili ni jambo nambari 4. Ikiwa manne haya utakuwa nayo na ukashikamana nayo na ukaishi nayo, hakuna atakayekuja kukuteteresha wewe. Ikiwa ni mwanamama, hutokuja kutetereshwa na mtu yeyote kutokana na matatizo ambayo huenda unayapitia. Yeyote yule ambaye adai kwamba yeye ni Muislamu, Hakuna chochote kitakachokuja kumsibu na kumteteresha midamu mambo haya manne anayo. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayi wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha fa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.